Na time hii hapa mkononi mwangu nimekamata listi ya warembo 10 ambao ni mastaa wakubwa sana Bongo. Lakini safari yao mpaka kuwa mastaa imetokana na mashindano ya umisi. Yani warembo hawa wapo ambao waliwahi kuwa mamiss Tanzania, lakini wapo ambao washawahi kuingia kwenye vinyang'anyiro vya umisi, that's why wakatoboa na mpaka hii leo wamekuwa ni maarufu na bado wanafanya poa yao. So mimi nakuomba kwanza kabisa usubscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwapitwa na info zote za kibongo bongo, mastori yote ya town, au sio bana? Okay, let's get back in the business. Kwa kwanza tuanze na Binti Sepetu ambaye dunia inamjua kama Miss Tanzania wa mwaka 2006. Hapa namzungumzia Chimama bwana Wema Sepetu. Huyu alikuwa ni mrembo ambaye aliitikisa Tanzania mwaka 2006 baada ya kumgaragaza Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo Kidoti katika kinyang'anyiro cha Umiss. Mwaka huo kulikuwa na warembo wengine bwana kama huyo Jokate ambaye nimekutajia, lakini pia kuna Lisa Paulsen ambaye alikamata nafasi ya tatu, Jokate alikamata nafasi ya pili. Lakini Uwoya alikamata nafasi ya tano na Aunt Ezekiel pia alikuwemo katika kinyang'anyiro hicho ambaye lakini kwa bahati mbaya hakubahatika hata kunusa top 10. Yeah, so huyo ni Madam Wema Sepetu, so tusimchukulie poa. Mwaka 2006 aliwagaragaza warembo wote hao ambao nimekutajia. Lakini mwaka uliofuata, mwaka 2007, katika mashindano ya Miss Mwanza alipatikana star mwingine. Huyu anaitwa Zamaradi Mketema. So katika listi hii Zamaradi Mketema anakamata namba 2, au sio bana? Ambaye kipindi hicho Uwoya na Jokate wakiwa ni miongoni mwa majaji katika mashindano hayo. Yeah, so Irene Uwoya pamoja na Jokate walikuwa ni majaji katika mashindano ya Miss Mwanza ambapo akapatikana Zamaradi Mketema, na up to now Zamaradi bado ni big star kibongobongo hapa kwa upande wa warembo, na hii haipingwi, au sio bana? Sasa wifi yetu bwana, shemeji yetu pia, kwa Ray Kigosi, hapa namzungumzia Chuchu Hans ambaye yupo vizuri kwenye filamu zetu za hapa Bongo. Huyu aliwahi kuwa Miss Tanga mwaka 2005. So huyo ni namba 3 katika listi yetu, Chuchu Hans. And of course Chuchu Hans mpaka hivi sasa tunamfahamu bana, bado anazidi kufanya poa, anatikisa kinoma noma yao, na kama nilivyokujuza huyu alikuwa ni Miss Tanga mwaka 2005. Right. Warembo wengi waliendelea kujikuta wanafika mjini baada ya kutoka kwenye umiss. Lulu Abbas aka Lulu Diva pia ni Miss Pwani namba 2 na Miss Kibaha mwaka 2013. Katika hii list amekamata nafasi ya 4, au sio? Yao. Hamisa Mobetto naye alikuwa ni Miss Dar Indian Ocean namba 2 mwaka 2011 na akashiriki Miss Tanzania mwaka huo huo, lakini alitoka patupu. Hakukata tamaa. Mwaka 2012 Hamisa pia alishiriki Miss University Africa na kuingia top 10. So katika listi hii hapa msanii mrembo wa 5 ambaye ni star ni Hamisa Mobetto, ambaye pia safari yake kama nilivyokujuza bana, alikuwa Miss Dar Indian Ocean namba 2 mwaka 2011, lakini pia ni mshiriki wa Miss Tanzania mwaka huo huo 2011. Yeah, so hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Wengi wao waliangukia kwenye Bongo Movie sasa baada ya kufeli katika mashindano ya Umisa, au sio? Tunawafahamu wakina Hamisa wanao pia washadondokeaga kwenye movie ya Irene Uwoya na wengineo kibao na akina Anchi. Yes. Na miaka ya sasa tunawaona wanaanza kujitafuta kwenye muziki kama vile Flora Mvungi. Huyu pia alikuwa ni Miss Pwani na Miss Kanda ya Mashariki mwaka 2008, bila kumsahau Jini Kabula, huyu ni Miss Kariakoo wa miaka ya nyuma, ingawa hakutoboa Miss Tanzania Taifa. So Jini Kabula naye pia alikuwa ni moja kati ya warembo ambao waliwahi kuingia katika kinyang'anyiro cha mashindano ya Umiss hapa mjini, na katika listi hii amekuwa katika nafasi ya 7. Lakini pia nafasi ya 8 ni aliyekuwa mke wa Reginald Mengi, hapa namzungumzia Jacqueline Mengi. Huyu ni Miss Tanzania wa mwaka 2000, au sio bana? Na namba 9 huyu ni Balozi Harris Tem.
Huyu aliwahi kuwa ni Miss Tanzania mwaka 1999. Lakini bila kumsahau huyu ambaye anatufungia top 10 yetu ni Rashida Wanjara. Huyu ni Miss Mara na Miss Kanda ya Ziwa, top 10 model Miss Tanzania mwaka 2002. So hiyo hapo ni heavy list ambayo imeshiba kinoma noma ya warembo hapa Tanzania ambao wanaitikisa bongo kwa sasa, lakini ustaa wao umetokana na mashindano ya Umiss. What's your comment, ladies and gentlemen? Tuachie maoni yako hapo chini. Je, una maoni gani kuhusiana na mchongo huu wa warembo wengi kutokana na mashindano ya Umiss? Je, ni moja kati ya njia nzuri kwa mabinti warembo kutafuta umaarufu ama una comment ipi? Okay. Yao. Bana, subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na mastori yote burudani kila siku. Chao chao.